Nataka nizungumze aina nne ya vifungo ambacho ukifunguliwa ndani ya miezi 6 utafanikiwa by force by fire. Yaani hakuna kitu kitakuzuia wewe kufanikiwa katika jina la Yesu. Na nitaanza juu nikienda chini. Sema amen. Aina nne ya vifungo unapaswa kufunguliwa. Aina ya kwanza, unapaswa ufunguliwe akili yako. Akili ya mtu ikifungwa hawezi kuwa na maendeleo. Aina ya kwanza, unafunguliwa kifungo cha akili. Kuna watu walikuwa na akili lakini akili zao ziliibiwa. Kuna watu walikuwa na akili darasani lakini leo wana vyeti hawana kazi, kwa sababu akili ya kazi inatumiwa na mtu mwingine. Wachawi wana uwezo wa kuiba akili ya mtu na wakaitumikisha. Mtu anaweza kutumia akili yako bila wewe kujua, na hivyo ukabaki wewe unawaza na mwingine anafanikiwa. Unatoa mawazo kwa ofisi, wengine wanafanikiwa, lakini wewe haufanikiwi. Mawazo yako inaweza kutajirisha mtu, lakini wewe ukawa maskini. Kuna watu walikuwa na akili darasani, lakini akili zao ziliibiwa. Kuna watu wameibiwa akili za kujenga nyumba. Miaka inaenda lakini hawafikirii kujenga nyumba. Kuna watu wameibiwa akili za kununua viwanja. Miaka inaenda lakini akili haijitumi, unaweza kununua kiwanja. Kuna watu wameibiwa akili ya kufanya biashara, wanakaa nyumbani, hata ukipata 50,000 unasema na subiri subiri iwe milioni 5. Hiyo inamaanisha akili yako ya kufanya biashara imeibiwa. Akili yako ya kuolewa inaweza pia kuibiwa. Lakini mchana wa leo ninatangaza tangazo, kila akili irejeshwe katika jina la Yesu. Sijasikia imani ya watu wenye akili timamu hapa. Nasema ninarejesha akili ya biashara. Kama ulikuwa na wazo la biashara, pokea akili ya biashara. Wengine mnaanzisha biashara, akili inaibiwa, mnaanza kukataa kufanya biashara. Ninarejesha akili ya biashara asubuhi ya leo. Kanisa la RGC, pokea akili kwa jina la Yesu. Vijana wa kiume na wa kike, pokea akili kwa jina la Bwana. Wa baba na wa mama, pokea akili kwa jina la Bwana. Inua mikono, sema nitakuwa na akili timamu. Sema yeah! Kuna watu wameibiwa akili. Waganga wa kienyeji wameiba akili za watu. Wachawi wameiba akili za watu. Watu walikuwa na akili. Ulikuja Dar es Salaam ukiwa na akili ya kutafuta, lakini ile akili ya kutafuta imeibiwa. Lakini kwa jina la Bwana wa majeshi, ninasimama leo tarehe 3, ninarejesha akili ya kutafuta pesa. Hapa mjini sio mahali pa kulala, hapa ni mahali pa kutafuta pesa kwa jina la Bwana. Hatujakuja kujionyesha hapa, sio mahali pa maonyesho. Tulitoka kijijini kuja mjini kutafuta pesa. Pokea akili ya kutafuta pesa. Sijui kama naongea na Watanzania hapa. Muda wa kulala umeisha, ni wakati wa kutafuta. Uwe na akili ya kumtumikia Jehova, uwe na akili ya kufaiti. Hauitwi mwanaume kwa sababu ya kuvaa suruali, unaitwa mwanaume kwa ajili ya kutimisha majukumu ya familia. Pokea akili kwa jina la Bwana. Wanaume wote pokea akili kwa jina la Yesu. Wanawake pokea akili kwa jina la Yesu. Ninasikia kama naweza kuongea mahali hapa. Nasema pokea akili popote ulipo. Akili zako zilizoibiwa ninazirejesha siku ya leo. Narejesha akili ya kuolewa kwako tena. Narejesha akili ya kujenga nyumba. Narejesha akili ya kutumikia Bwana. Inua mikono, sema napokea akili, napokea akili, napokea akili. Sema akili yangu njoo.
Tingisha kichwa chake, mwambie pokea akili, pokea akili, pokea akili. Yeah! Haujapewa kichwa kuwa mapambo. Au unaweza kufunga wigi ukafungwa na wigi, unaweza kufunga kitambaa ukafungwa na kitambaa. Haujapewa kichwa kuwa mapambo, umepewa kichwa ili ufikirie jinsi ya kufanya. Kuanzia leo pokea neema ya kufikiria, pokea akili. Utafanya kazi kwa akili, utaishi kwa akili, utatumikia bosi wako kwa akili. Ndiyo maana Biblia inasema, enyi wanaume mkae na wake zenu kwa akili. Ukiona mtu anapiga mke wake hana akili. Ukiona ndoa inavunjika ujue mmoja hana akili. Gonga mtu mwambie uwe na akili wewe. Muulize una akili? Muulize zipo au zimeibiwa? Haleluya, haleluya. Ninaongea na mashetani yote yaliyochukua akili yako. Ninaiongea enyi mashetani, rejesha akili za watu wao katika jina la Yesu. Wachawi warejeshe akili yako. Nasema watashindana na wewe na hawatakushinda, kwa sababu utakuwa na akili kwa jina la Bwana. Unatakiwa ujazwe na Roho Mtakatifu na uwe na akili. Wamama muwe na akili, wazee muwe na akili, vijana muwe na akili. Usiajiriwe ukalala, kuwa na akili. Sema akili. Gonga kichwa, sema akili kichwani. Sema ewe kichwa, pokea akili leo. Napokea ukombozi wa akili. Akili, akili. Sema akili irejee. Akili yangu irejee. Akili yangu irejeshwe, irejeshwe kwa jina la Yesu. Shangilia jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu atatumia akili zako vibaya. Akili zako zitakusaidia. Utaajiriwa, lakini unajiongeza akili ingine, unaweka biashara. Akili isilale. Biblia inasema na akili za Mungu hazizunguziki. Maana yake Mungu naye ana nini? Na hazifanyi nini? Maana yake Mungu hana njia moja, ana njia nyingi. Huwezi kuchunguza akili yake. Ndio maana hata wakati wa Farao, wakati ule Musa alipoingia pale na Farao akaita wenye akili na wachawi na waganga. Na hata wakati wa Danieli, mfalme alipoota ndoto, Biblia inasema ya kwamba na mfalme akaita wenye akili na waganga na wachawi. Wenye akili walikuwa wanapewa kipaumbele. Tunataka kanisa hii, kuna watu hapa wana akili, niangalieni washirika. Kila mtu hapa ana akili. Mama Mrembo, una akili. Kuna ile akili yako uliopewa na Mungu. Na kila mtu hapa tukiamua kufanyisha akili zetu kazi, tunaweza kuwa mabilionea. Shida yetu ni kwamba hatutaki kufanyia akili zetu kazi. Unaona hili kanisa tunaweza kulijenga kwa wiki mbili kama kila mtu anaweza kutoa akili zake. Hapa kuna vijana wana akili kubwa kabisa, wakikuambia mawazo yao mpaka utatetemeka. Kuna wamama wana akili kubwa. Kila mahali Mungu analeta watu, kuna watu wenye akili wanaletwa. Na ndio maana kuanzia leo nataka kuchunguza watu wenye akili kanisani na kuwapatia nafasi, na wale akili zao zimelala na watoa kwa nafasi ya uongozi. Unanielewa?
Nahitaji watu wenye akili, watu wenye akili. Wakati tumefika mwisho na waita, naambia wenye akili, niambieni hapa tunafanya nini? Kila mtu anaanza kuuliza akili yake na tunapata jawabu. Hata mfalme, unajua kuna watu wengi ni mawaziri na Mosi hana akili, hana kitu cha kuongea. Ili ya kuongea ni ya mtu mwingine, lakini akiongea utadhani yeye ndiye ameongea. Na kuanzia leo natamka upewe akili isiyo ya kawaida. Utatatua matatizo kazini kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono, sema napokea akili isiyo ya kawaida. Sema napokea akili. Ombi la kwanza, sema Bwana Yesu, ndani ya miezi 6 ambao nimeingia leo, napokea akili isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu. Ndani ya miezi 6 nitatenda kwa akili, nitaenenda kwa akili, nitakomboa wakati kwa jina la Yesu. Kuanzia leo naombea akili yangu iliyoibiwa. Nilikuwa na akili shuleni ikaibiwa. Nilikuwa na akili ya kuishi kwa ndoa iliibiwa. Leo naomba rejesha akili yangu. Kila mmoja aje kurejesha akili yake kwa sauti katika jina la Yesu. Jiombee mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu ninaomba urejeshe akili yangu, akili iliyotekwa, akili iliyoibiwa, akili iliyochukuliwa, ninairejesha kwa jina la Yesu. Ninairejesha kwa jina la Yesu. Ninarejesha akili yangu, ninarejesha akili yangu, ninarejesha akili yangu. Nione watu wanaomba, ninarejesha akili. Ninataka kuona kila mtu shughuli moja unaombea akili yako. Ikiwezekana weka mikono kichwani, acha kutabiria akili yako ya kwamba nitakuwa na akili ya kujenga nyumba na hiyo akili haitashindwa. Nitakuwa na akili ya kufanikiwa, nitakuwa na akili rapashapakasita litarabashakata. Baba, katika jina la Yesu tumekuja katika nyumba hii, tunaomba akili zetu, akili zetu zirejee, akili zilizoibiwa. Wengine walipofanya uzinzi, Biblia inasema asilia na mwanamke ana akili. Hapo ndipo akili za watu zilikamatwa. Kwa jina la Yesu Kristo ninarejesha akili zilizotekwa, akili zilizotekwa na majini, akili zilizotekwa na mapepo, akili zilizotekwa na uzinzi, akili zilizotekwa na usherati, akili zilizotekwa na tamaa, ninazivunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafungua akili ya mtu hapa, ninafungua akili ya kufanikiwa na akili kwa jina la Yesu. Kila mtu ashike kichwa chake, kila mtu aliyeshika kichwa chake, ninakupatia akili ya kufanikiwa ndani ya miezi 6. Ninakupatia akili ya kufanikiwa. Hata wale wananiangalia kwa njia ya television, ninaachilia akili ya kufanikiwa. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Mungu akupatie akili. Ninatamka akili isiyo ya kawaida. Ninatamka akili ya kujenga nyumba. Ulikuwa na akili ya kununua kiwanja, lakini kuna mawazo ilienda ikaibiwa ile akili. Ulikuwa na akili darasani, lakini kuna watu walichukua akili yako. Anza kuomba, pray, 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 pray. Rabashaka paka sata, rabasheketekeze, rabashaka takaza. Baba, sisi wana wako tunakulilia, tunataka tuwe na akili. Wazee wa kanisa wawe na akili, wachungaji wawe na akili, wafanye miezi 6 inayokuja kwa akili katika jina la Yesu. Mabinti zangu wawe na akili, ili wasije wakasalia nyumbani, wawe na akili kwa jina la Yesu, wasije wakachukuliwa hivi hivi, wawe na akili kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu, hii kanisa iwe na ndoa, ndoa za wenye akili katika jina la Yesu. Wafanyabiashara wawe na akili, wawe na akili, wawe na akili ya kimungu. Rabashaka baba, raboshakataka, raboshandalala, dandarabasha. Kama mume wako Alichukuliwa akili, narejesha hiyo akili kwa jina la Yesu. Kama mke wako alichukuliwa akili, narejesha akili yake. Wengine watoto wenu waliibiwa akili, walikuwa wanashika namba nzuri shuleni, lakini bahati mbaya sasa wanafeli mitihani, wamewekewa akili mbaya. Kwa jina la Yesu narejesha akili za watoto wako, narejesha akili za watoto wako. Watoto wako wawe na akili shuleni, wawe na akili, wakashindane na watu wa dunia. Wale watu wa dunia wanatumia akili za kipepo, wanatumia akili za kiganga. Hatuwezi kushindwa na waganga wa kienyeji, hatuwezi kushindwa na waganga wa kienyeji, hatuwezi kushindwa na wachawi. Tutakuwa na akili mbele ya wachawi, tutakuwa na akili mbele ya waganga, tutakuwa na akili. Hii miezi 6 ninaachilia akili, ninaachilia akili kwa vijana wa kike na wa kiume, ninaachilia akili. Rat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 a. Inua mikono juu, sema leo napokea akili iliyoibiwa. Sema leo, mikono juu kabisa, sema leo napokea akili timamu. Shangilia jina la Yesu, umepokea akili. Watu wenye akili wapigie Yesu makofi. Uwe na akili ukiamka na ukiinuka katika jina la Yesu. Ufanye kwa akili kuanzia leo. Utumie pesa kwa akili kuanzia leo. Ufanye mambo makubwa kwa akili kuanzia leo. Shangilia jina la Yesu Kristo. Wanaoshangilia wanapewa akili ya kushindana na wana wa dunia. Kama umeajiriwa na kupatia akili ya kushauri bosi wako, akili ya kuongezeka, akili ya kujenga, akili ya kuolewa imerejeshwa, akili ya kujenga nyumba, kununua viwanja, magari, ndiyo hiyo ipokee. Akili imerejeshwa. Sema yes. Ombi la kwanza, ombi la pili, ombi la ngapi? Mungu akufungue macho. Sema amen. Sema Mungu nifungue macho. Haujasema. Haujasema. Sema Yesu, Yesu. Bwana wangu Yesu, nifungue macho niweze kuona matendo makuu yaliyo mbele yangu katika jina la Yesu. Sema Yesu, nifungue macho, nifungue macho. Kitabu cha Wafalme wa Pili 6, Wafalme wa Pili 6 mstari wa 16. Biblia imeandikwa, akajibu, usiogope, kwa maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio upande wa adui. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfungue macho apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote. Jina la Bwana libarikiwe. Inua mikono, sema, Ee Bwana, nakusihi nifungue macho nione. Rudia tena, Ee Bwana, nakusihi nifungue macho nione. Mpe Yesu makofi hapo. Makofi haijatokea. Akasema, Ee Bwana, huyu ni nabii, alikuwa na mtumishi wake asiona. Macho yanayozungumziwa hapa sio ya nyama, ni ya kiroho. Nabii alikuwa na mtumishi, mtumishi wake anaitwa Gehazi, alikuwa ni msaidizi wa nabii, lakini Gehazi alikuwa mwilini, hakufunguliwa macho ya kiroho. Pamoja na kutumika kwa ofisi ya nabii, Alikuwa amefungwa macho. Kutumika kwa ofisi ya nabii au kuwa msaidizi wa nabii, unaweza ukawa ni msaidizi aliyefungwa macho asione kile kiko ndani ya nabii. Unaweza kuwa mshirika aliyefungwa macho ukawa ni mtu wa kulalamika na kulaumu, na hujafunuliwa ni nani mko naye hapa. Sasa Biblia inasema huyu mtu akaona wamezungukwa na adui, akashindwa kutambua ya kwamba Mungu anamulinda nabii. Na hivyo Biblia inasema nabii akasema, Bwana nakuomba umfungue macho mtu huyu apate kuona, apate kuona. Na Biblia inasema Mungu akamfungua yule mtumishi macho, naye akaona. Mbeleni alikuwa anaona kushindwa, sasa akaona ushindi. Macho yako ya kiroho yakifungwa, huwezi kuona kazi, huwezi kuona nafasi. Tanzania kuna nafasi nyingi za pesa, kuna nafasi nyingi za kufanikiwa, lakini kama macho yako ya kuona imefungwa, wageni watakuja Tanzania, wataendelea kutajirika na kuwekesha, lakini Watanzania wanalala, wanasubiria wageni wafukuzwe ili wachukue mali za wageni. Ni saa ya Watanzania kufunguliwa macho yao na kuona nafasi ndani ya nchi yao. Msitegemee wazungu ndani ya nchi hii. Ni saa ya nyinyi wenyewe Watanzania waone nafasi. Rais anaposema muweke viwanda, uone kiwanda chako mwenyewe. Watanzania, sijui kama mko hapa, sema ni wakati wangu umefika. Sema nitafunguliwa macho. Haleluya! Pokea macho ya ulimwengu wa roho, pokea macho ya kiroho, uone nafasi yako, uone nafasi yako. Oh my God, oh my God, watu hapa watafunguliwa macho. Ukifunguliwa macho utaona mtu wa kukuoa. Ukifunguliwa macho utaona mke mwema. Ukifunguliwa macho utaonyeshwa na Bwana wapi unatakiwa kwenda na wapi usiende. Unatakiwa upewe macho ya kiroho ili uweze kupambanua mambo ya kiroho, kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Wengi watakuja kwa jina la Bwana na watakuwa hawajaitwa na Bwana. Ni wale waliofunguliwa macho ya kiroho, hao ndio watajua huyu sio wa Mungu na huyu ni wa Mungu. Saa imefika ufunguliwe macho ya kiroho. Kila mtu aliye nyumba hii, ninafungua macho yako ya kiroho. Ayayayayayayayaya. Sijui kama unanielewa hapa. Nasema nafungua macho yako ya kiroho. Nasema nafungua macho ya kiroho. Utaona miujiza hujawahi ona, utaona kazi hujawahi ona, utaona uponyaji hujawahi ona. Pokea macho ya kiroho. Nasema pokea macho ya kiroho. Sijui kama ninawashirika mahali hapa. Pokea macho ya kiroho. Utaona yale macho mengine haiwezi kuona. Ukiwa na macho ya kiroho hautatapeliwa. Ayayayayayayaya. Ukiona mtu amekutapeli, ujue amekushindi akili. Wewe hauna akili, amekushindi nini? Mpaka akakutapeli. Lakini kama una macho ya kiroho, akiaja kuongea unamuona. Kabla hajatapeli unamwambia wewe, nimekuona. Sema amen. Hautatapeliwa, kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Watu watakuja na jina la kuwa ni nabii na si manabii, ni matapeli. Lazima uwe na jicho la kinabii, jicho la kinabii. Sema amen. Sema jicho la kinabii. Kwa Kiingereza inaitwa nini? Prophetic eyes. Tujaribu kuiita. Inaitwaje Kiingereza? Prophetic nani? Eyes. Sema amen. Geukia mtu ambie uwe na jicho la kinabii la kuona. Usikae tu na nabii zara zara. Uwe na jicho la kinabii, kwa sababu kuna manabii wengine ni matapeli. Uwe na jicho la nini? Kwa Kiingereza inaitwaje? Prophetic eyes. Akitaka kutapeli kwa mtandao, unamwambia mwanangu, Nimekwisha pewa jicho la kuona. Hautabeli mtu hapa. Sasa angalia, una macho ya kuona, ndio maana unatiwa mimba na mlevi. Mlevi kweli, mlevi anakudanganya na kuoa. Mlevi. Mlevi kabisa, yani mlevi. Kwa sababu una prophetic nini? Ukiwa huna prophetic eyes, yani hauna jicho la kinabii, chochote utaambiwa utaamini. Lakini kama una prophetic eyes, ukiambiwa unasunguli ili unaona ni nini kiko ndani ya mtungi kabla hujanunua. Mwanaume anakuambia I love you, nataka ukuoa, unachungulia na prophetic eyes. Je, huyu akinioa atakuwa anatoka nje ya ndoa? Prophetic eyes, huyu akinioa hela ya matumishi ataninyima? Unanyimwa kwa sababu huku ana prophetic nini? Wasichana mpo, mpo. Wasichana wote pokea jicho la kinabii. Wanaume wakija unawashungulia kwanza moyoni, sema amen. Kabla hujamfungulia moyo, anakwambia I love you. Unajua nikikuona na kuona ndani ya chupa, nikikuona silali. Shungulia na prophetic nini? Eyes. Unashungulia na jicho la kinabii mwanangu, usije ukatapeliwa. Kuna matapeli wa mapenzi na wako baraa. Yaani nilipokuona moyo ukatoka hapa ukahamia huko. Hata nikinywa maji na kuona kwa ngilasi. Ati unajua sijalala siku tatu. Muongo. Wewe uwe na jicho la nini? La kinabii. Na nitafanya semina ya kupewa prophetic eyes. Kupewa jicho la kuona. Kabla ya mtu hajakutapeli umeona tayari. Kabla ya mtu hajakudanganya umeona tayari. Kamuulize Elisha, alikuwa na prophetic eyes. Hata wakati Gehazi anamdanganya akamwambia, haukujua moyo wangu ulienda na wewe, ulipochukua hela nilikuwa na wewe, nilikuona. Nini kiliona? Prophetic eyes, jicho la kinabii. Na hili jicho la kinabii sio tu la Patanyaga, ni everybody anatakiwa kuwa na jicho la kinabii, kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Mtu akikuomba sadaka, anakutembelea kazini, anakuomba hela, uwe na prophetic eyes. Unajua hii ni tapeli au ni Mungu amemtuma. Are you understanding me? Unanielewa? Unanielewa? Unanielewa wewe? Gonga mtu muulize, unanielewa au bado? Pokea jicho. Ndio maana Mathayo anasema jicho lako likiwa sio kipofu utaona vizuri, kwa sababu mwili wa mtu ni jicho. Kuna jicho. Ndio maana hata Biblia inasema na jicho la Bwana linaangalia kila mahali. Mungu ana jicho refu linaangalia kila mahali. Lazima uwe na jicho. Mtu kabla ameanza kuongea, hajamaliza mstari wa mwishoni, ulikuishaka kumuona. Na ukiwa na jicho la kiroho, ukiwa kitandani, unaweza ukashungulia kwa jirani, ukaona mchawi na ukamtokea, ukamwambia katika prophetic eyes, yani jicho la kinabii nimekushungulia, unaida wewe. Anakuuliza umejuaje? Nina jicho la nini? La kinabii, la kuona. Karabashataka, pokea hiyo jicho. Watumishi wa RGC, pokea hiyo jicho. Wasichana wa RGC, pokea hiyo jicho. Pokea hiyo jicho. Wamama, pokea hiyo jicho. Nasema pokea hiyo jicho la kinabii. Yeah! Ninaongea kuhusu Jicho la kinabii, utakuwa na jicho kuliko la tai. Tai akiwa angani anachungulia, anachungulia mwanangu, anaona samaki, halenga, anailenga, paa, anaishika. Ndio maana Biblia inasema tutakuwa kama nini? Tai. Kwa sababu tai ana prophetic nini? Eyes, yuko angani, lakini anaona mdudu ardhini, na akishuka akosei. Akosei mahesabu. Sema amen. Usikosee mahesabu wewe mwanangu. Mwanangu, ishi siku nyingi. Sema amen. Upewe jicho la kinabii. Miezi 6 hii tembea na prophetic eyes. Hata kama hujui kutamka eyes, wewe sema. Hata ukitaka kusema ndalandala, sema amen. Ukishindwa Kiingereza utashindwa jicho la kinabii. Kila siku, Baba, katika jina la Yesu, nipe jicho la kinabii. Nataka nimchungulie mchumba wangu, nimchungulie akiwa Iringa, nimchungulie. Niko Dar es Salaam, lakini jicho langu liko Iringa, namchungulia. Nataka nimchungulie. Huyu mwanamume ananiambia I love you, ananiita sweet, ananiita banana. Unajua anakuita nini? Unajua haya majina yao ina utata. Ati sweet, unajua ni peremende. Banana, unajua ni ndizi. Yaani unaona mwenzako unamuona kama mgomba wa ndizi vile ulivyo. Unapomuita mtu sweet banana, si hebu nenda kwa mgomba wa ndizi. Alafu unafananisha mke wako na mgomba wa nini? Ati parachichi. Yaani kweli mke wangu anakaa kama maparachichi kabisa. Ati yani sasa ona kinyesi cha nyuki. Hivi unajua asali ni kinyesi cha nyuki? Ati yani unamuita kinyesi. Kuanzia leo wale mlioana, achana na mambo na wengine mnaita unaisikia mama mzima kabisa au baba anamuita mke wake mbembe. Unajua unamuita mtoto kabisa ati mbembe. Sasa akianza kufanya mambo pembe pembe pembe, wewe unaona wewe si umemuita mbembe. Hebu geukia mtu mwambie mbembe. Hatari mambo haya. Haleluya. Mbembe. Si anakaa kama mbembe kabisa. Unamuita sugar, sweet. Sugar unajua ni miwa. Sukari ya miwa. Angalia miwa sasa na mwenzako. Haleluya. Jina unatakiwa umuite mwenzako, sema ehe. Nikwambie nisikwambie? Jina unatakiwa umuite mwanamke, muite my queen. My queen. Jina unatakiwa umuite mume wako, sema ehe, my king. Mfalme wangu, queen wangu. Sema fire. Huyu ameelewa, sema amen. Unamuita my queen. Hilo ndio jina, my queen, my king. Kwa sababu Biblia inasema na Sara akamuita Ibrahim bwana wangu. Mume kwa mke ni bwana, maana yake ya bwana ni mfalme. Hivyo wanaume wote hapa ni wafalme, wanawake wote hapa ni maqueen. Jigonge, sema kama wewe ni mwanamke sema mimi ni queen. Kama ni mwanaume sema mimi ni Wewe mwanamke, wewe ni queen. Kiswahili malkia wa mfalme. Muone mume wako nini kama mfalme, msafi kama nini mfalme. Sio unamnawisha maji umesimama unamnawisha mikono, nawa mume wangu, Mfalme anawishwi hivyo, chuchumaa. Huyo ni bosi, mfalme. Msitake kuwa kama wanawake wa Kikenya wanaohudumia waume zao wameshika waist. Utanawa au unawi? Maji ya wanawake wa Kikenya wanashikanga Baba Njoroge, maji hayo unanao unawi? Sema Kenya. Kwanza akwambii unawe, anakwambia maji ya kuoga. Umeosha mikono? Na unajua mikono haioshwi. Kiswahili cha Kikenya, umeosha mikono? Utaosha uoshi? Utaosha hauoshi. Na ameshika waist, anakusimamia. Sasa huyu kweli ni queen? Hajishushi. Ukileta shida, ngumi zinatembea. Hata kama hajui kupiga, anachukua mwiko. Sisi tuliookoka, unaponawisha mwanaume unainama kidogo. Mwanaume ni mfalme. Angalia vile unaniangalia vibaya. Sema amen. Hata kama hujaolewa, jifundishe kwa ule unayemhudumia, au wageni wanaingia kwako au kazini, uhudumie vizuri. Ukijua mwanaume ni nani, tumeumbwa na ufalme, sisi ni king. Sara akaita bwana wangu, maana yake mfalme wangu, na Ibrahimu akamwita my queen, Malkia Esther, Malkia wa mfalme. Lakini haya majina imekuja ya Kiswahili, sweet, banana, makande, bye bye. Haya basi, endelee na majina yenu, haina shida. Nitaongea siku ya ndoa hiyo. Sema amen. Makofi kwa juu, makofi kwa juu, makofi kwa juu. Makofi kwa juu, nisikie sauti ya makwini, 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 makwini. Nisikie sauti za makwini ndani ya nyumba hii. Makwini wapo, wapo hapa. Nisikie sauti za wafalme ndani ya nyumba hii. Wafalme wapo. Wafalme sema, hii ni nyumba ya wafalme na makwini. Hi queen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Wewe ni malkia anayefuata. Kama hujaolewa, unafuata kuolewa hivi karibuni. Kuwa na adabu tu na utabarikiwa. Mpatie Yesu makofi ya juu sana. Haya makofi yako imechelewa kidogo. Wanaopiga makofi wapokee miujiza. Kuanzia sasa natangaza macho ya kiroho imefunguka. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nipe macho ya kiroho niweze kuyaona yaliyo mbele yangu ndani ya miezi 6. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tia nuru macho ya kiroho. Kuanzia leo napewa macho ya kiroho. Sema amen. Neno linasema na macho ya kiroho yatiwe nuru. Ninatamka nuru katika macho yako. Ninatamka nuru. Haja kuomba, haja kuomba.
Kumwambia Bwana, tia nuru macho yangu, tia nuru macho ya moyo, tia nuru macho yangu ya roho. Orabashababa lindarabashekete. Baba tia nuru, Baba tia nuru, Baba tia nuru, nipe macho ya kuona. Mwimbaji aimba, nipe macho ya kuona, macho ya rohoni. Ninaombea kanisa hili lipewe macho, lipewe macho, wamama wapewe macho, upewe macho ya kinabii, macho ya kuona, macho ya kuona, macho ya kutambua, macho ya kufafanua, macho ya kuona, macho ya kuona vilivyovishwa, macho ya kuona vilivyowekwa. Rabashababa, rabashabada, randarabashakata. Vijana wapewe macho, mabinti wapewe macho. Hii miezi 6 Mungu akupe macho, Mungu akupe macho, Mungu akupe macho, Mungu akupe macho, Mungu akupe macho. Nasema upewe macho, nasema upewe macho. Utaona, utaona waongo, utaona wambea, utaona matapeli, utaona mtu anayetaka kukusesea. Upewe macho, upewe macho ya kuona baraka za Mungu, upewe macho ya kuona ulimwengu wa roho ukiwa umefunguka. Biblia inasema Stephen akapewa macho ya roho, akaona mbingu zimefunguka, akasema nimeona Yesu amesimama. Baba, katika jina la Yesu, wapatie watu hawa macho. Ninavunja roho ya kiburi, ninavunja roho ya ujeuri, roho ya kutokuomba, roho ya kujifanya, roho ya kutokuomba. Ninaikemea hiyo, sio roho ya Mungu. Watu walio na roho ya Mungu wanaomba sasa hivi, wanaomba macho ya kiroho, wanamwambia Mungu ya kwamba nahitaji macho ya kiroho. Mara nyingi ulianguka kwa sababu ulikuwa una macho ya kiroho. Mara nyingi uliingia kwa mitego kwa kuwa ulikuwa una macho ya kiroho. Paewa macho ya kuchungulia, uyaone yaliyo sirini, uyaone yaliyo sirini, uone vile adui zako wanavyokupangia. Rabashababa, rabashababa. Wengine mnaowaita marafiki ni adui wa karibu sana. Mwambie Bwana, nahitaji unipe macho, unipe macho, unipe macho nione, nione adui zangu, nione marafiki zangu, nione jirani zangu, nione kazini mwangu, nione wazazi wangu, nione watu wa nyumba yetu. Nahitaji macho. Karabashababa ramashutuku reketekesa. Asante Bwana Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Wale wanapiga makofi wapokee macho ya kiroho. Nasema wanaopiga makofi wapokee macho ya kiroho. Makofi yako, macho yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Pokea jicho la kinabii leo. Kila mtu anayesikia sauti yangu, pokea jicho la kinabii. Hautatapeliwa tena, hautadanganywa tena, utaona mambo ya ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Sema fire. Thank you. Jambo la tatu na la nne nitamaliza. Upewe mikono yako. Kuna watu mikono yao wamebadilishiwa. Niangalie, fanya fanya hivi. Sema mikono. Mikono. Haya, niangalie sasa. Kuna mikono. Kuna watu wamebadilishiwa nini? Mikono. Wakamepewa mikono ya uharibifu. Ukipewa mikono ya uharibifu, chochote unashika kinafanya nini? Kinaharibika. Unafanya biashara inafanya nini? Inaharibika. Chochote unagusa kinaharibika, kwa sababu kuna mikono ya kiovu. Umebadilishiwa mikono. Ulikuwa na mikono ya utafutaji, ilipobadilishwa mikono yako sasa unatumia mikono ya mtu mwingine. Unaona sasa uzito wa kufanya kazi, unaona uzito wa kwenda kulima, unaona uzito wa kujenga nyumba, unaona uzito wa kwenda kazini, unaona uzito wa kusoma darasani, kwa sababu umeibiwa mikono yako halisi na umepewa mikono ya mtu mwingine. Mikono yako inatumikishwa Iringa, mikono yako inatumiwa na mtu mwingine Mbeya, mikono yako inajenga na mtu mwingine. Ulitakiwa kuwa sasa umebarikiwa kwa kazi ya mikono, lakini una mikono bandia. Inua mikono, sema nakataa mikono bandia. Sema kwa sauti kabisa, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mikono yangu ninavua mikono bandia, nakataa mikono bandia, mikono bandia.
Naikataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa mikono bandia. Piga kelele, sema nakataa mikono bandia kwa jina la Yesu. Piga Yesu hiyo mikono katika jina la Yesu. Kuna watu wana mikono bandia. Kuna watu waliibiwa mikono ya kujenga. Kuna watu waliibiwa mikono ya kufanikiwa na wakawekewa mikono. Mikono yako ilikuwa na bidii, leo hii hauna bidii tena. Unafanya vitu vyote ulegevu ulegevu. Unasikia mikono inaganda, unasikia mikono ni mizito. Unajaribu kuamka asubuhi, unashindwa kwenda kazini kwa sababu mikono yako ya kufanya kazi imeibiwa. Ikishaibiwa unapewa mikono bandia. Hii bandia haikusaidii. Mungu akupatie mikono sahihi. Mungu akupatie mikono ya kujenga nyumba. Mungu akupatie mikono ya kujenga nyumba. Mungu akupatie mikono ya kushika hela na kuhesabu pesa. Wale wanataka mikono ya pesa wanashangilia dakika hii ninapoongea. Ninakuombea mbele za Bwana upewe mikono ya kuhesabu hela. Ndani ya miezi 6 utahesabu hela ya kiwanja na kukinunua. Ndani ya miezi 6 sasa ndio natabiri utapewa mikono ya kuhesabu hela ya kiwanja. Utapewa mikono ya kuhesabu kiwanja. Nasema utapewa mikono ya kununua kiwanja. Utahesabu pesa kwa mikono hiyo. Utasihesabu usiku, utaamkia asubuhi. Wanaonielewa wananielewa, natamka hapa. Ninaona faida kwa mikono yako. Ninakataa roho ya hasara kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya hasara kwa jina la Yesu. Pewa mikono ya kujenga. Kwa mikono yako utawekea mikono watu watapona. Ninakupatia mikono ya uponyaji. Ninakupatia mikono ya uponyaji. Kama una mikono, pokea mikono leo. Pokea mikono leo. Pokea mikono ya biashara. Kuna mkono wa biashara hapa. Kuna kitu kinaitwa mkono wa biashara. Ninakupatia mkono wa biashara. Ninatamka uwe na mkono wa biashara. Sijui naongea na nani hapa, lakini kuna mtu anapewa mkono wa biashara. Biblia inasema Yakobo alikuwa na mkono wa biashara. Alipoingia kwa nyumba ya Labani, mali ya Labani ikaongezeka. Pokea mkono wa biashara. Pokea mikono ya biashara. Yusufu alikuwa na mkono wa biashara. Alipoingia ndani ya nyumba ya Potifa, vitu vikaongezeka. Alipoingia kwa Farao, mali zikaongezeka. Pokea mikono ya biashara. Nasema pokea mikono ya biashara. Inua mikono juu, sema napewa mikono ya mafanikio. Sema napewa mikono. Sema kuanzia leo napokea mikono ya kufanya makubwa. Mshangilie Yesu kwa hiyo mikono yako. Narudia tena, mshangilie Yesu kwa mikono yako. Mpe Yesu shukrani ya mikono. Kifungo cha mwisho, unafunguliwa miguu yako. Kifungo cha kwanza, nimeongea aina nne ya vifungo. Kifungo cha kwanza, kifungo cha akili. Nataka kufanya ukombozi sasa. Utaona vile majini yatapiga kelele hapo, kwa sababu kuna majini yanakaa kwa akili ya mwanadamu, ina control mawazo yako. Kifungo cha kwanza, marabashakata. Wale wananiangalia kwa njia ya television, nataka mnifuate kwa dakika moja. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya watu wa TV. Ongeza makofi kwa ajili ya watu wa TV. Ongeza makofi kwa ajili ya watu wa TV. Zungumzia aina nne ya vifungo. Kifungo cha kwanza, kufunguliwa akili na kurejeshewa akili iliyoibiwa. Kifungo cha pili, kufunguliwa macho na kurejeshewa macho, kupewa Ya kiroho ili uone mambo ya ulimwengu wa roho, kwa kuwa baraka za Mungu zinapeanwa katika ulimwengu wa roho. Kifungo cha tatu, kufunguliwa mikono yako na kuondolewa mikono bandia na kupewa mikono halisi, ile mikono yako. Kifungo cha nne, kufunguliwa miguu yako ili upewe uwezo wa kumiliki na kutawala. Ukifunguliwa hizo vifungo vinne ndani ya miezi 6 utafanya mambo ambayo hujawahi fanya mwaka huu. Na hivyo natamka kuanzia sasa. Nataka nitamke tamko la kinabii kwa mikono haraka haraka, sema amen. Ninatamka kila mtu aliye chini ya sauti hii, ufahamu wako umerejeshwa na kifungo kimefunguliwa. Nasema akili yako imerejeshwa kuanzia leo. Kifungo cha pili, umefunguliwa macho na umepewa macho ya roho katika jina la Yesu. Wenye kushangilia wapokee jicho la kinabii. Kifungo cha tatu, umepewa mikono halisi. Ile mikono ibandia imeondolewa, umepewa mikono yako ulioumbwa nayo original. Wenye kupiga makofi wapokee mikono original hapa. Na sasa miguu yako imefunguliwa kuanzia leo. Utaingia mahali ambapo hujawahi ingia. Sijui kama naongea na watu hapa. Nasema miguu yako imefunguliwa from today. Kuanzia sasa miguu yako iko huru. Hatua za maendeleo zimefunguliwa. Kama haujafanya mambo ya maendeleo, nenda ukafanye mambo ya maendeleo. Pokea maendeleo. Pokea maendeleo. Pokea hatua za maendeleo. Inua mikono, sema napokea, napokea, napokea. Sema napokea maendeleo. Hatua za maendeleo zimefunguliwa. Shangilia jina la Yesu Kristo. Kama wachawi waliteka nyayo zako, kama wachawi waliteka nyayo zako, narejesha nyayo zako. Pokea nyayo zako, pokea nyayo zako. Kama wachawi walichukua nyayo zako, pokea nyayo zako, pokea miguu yako, pokea miguu yako. Hiyo miguu itaingia ndege wewe, hiyo miguu itajenga nyumba wewe, hiyo miguu itaenda Kariakoo, hiyo miguu itaenda Posta, hiyo miguu itaenda Mwanza, hiyo miguu itaenda Dodoma, hiyo miguu itaenda Kenya, hiyo miguu itaenda Zambia. Nasema pokea miguu, miguu yako imefunguliwa, kamba za mauti zimekuachia. Wenye kushangilia wamepewa miguu. Yeah! Wakati watu watatembea, wewe utakimbia kwa jina la Yesu. Kimbia, utakimbia kwa jina. Wanaokimbia, wanaokimbia wapokee. Nasema utakimbia. Unapewa anointing ya kukimbia. Anza kukimbia. Nasema anza kukimbia. Unapewa upako wa kukimbia. Hautachelewa tena. Hautachelewa tena. Pokea miguu ya farasi. Utakimbia. Yeah! Umepewa miguu ya kukimbia. Wamngojae Bwana watakimbia, hawatachoka. Nasema hautachoka. Pokea miguu ya gari, pokea miguu ya ndege. Sema fire. Fanya miguu hivi, sema leo nimepewa miguu mipya.
Leo nimepewa miguu mipya, miguu yangu itakuwa na nguvu, miguu yangu itakimbia kwa jina la Yesu.
Miguu yangu itakuwa na nguvu, miguu yangu itakimbia kwa jina la Yesu. Miguu yangu haitachoka kwa jina la Yesu.
Miguu yangu haitachoka kwa jina la Yesu.
Kwa Chawi hautanasa miguu yako. Nasema kuanzia leo mitego ya kichawi haitanasa miguu yako wewe. Kuanzia leo hautaingia kwa shimo, hautajikwaa, hawatakunasa.
Amen. Amen. Amen.
Wenye kuruka juu wapokee hiyo neema.
Yes.
Amen. Kalia kiti chako tumalize. Kanyanga chini, sema kuanzia leo ninakanyanga adui yangu. Imeandikwa, nitakanyanga nyoka na inge. Kanyanga, kanyanga, sema kuanzia leo na kanyanga nguvu za kishirikina, nguvu za kichawi, nguvu za kiganga, nguvu za kuzimu. Na kanyanga, na kanyanga, na kanyanga, na kanyanga, na kanyanga. Kuanzia leo yule mchawi aliyeteka unyayo wangu wakati natembea, kwa jina la Yesu nampokonya miguu yangu. Miguu yangu njoo, miguu yangu njoo, mikono yangu njoo. Sema njoo, fanya hivi, sema njoo, sema akili yangu njoo, akili yangu njoo. Au jamani, sema akili yangu njoo. Nataka kuona, sema akili yangu njoo, miguu yangu njoo, akili yangu njoo, akili yangu njoo, miguu yangu njoo, mikono yangu njoo, nyota yangu njoo, maisha yangu njoo, afya yangu njoo, kibali changu njoo. Sema njoo, njoo, sema njoo, sema pesa zangu njoo, sema njoo, sema njoo, wateja wangu njoo, sema njoo, sema watu wote wa kunisaidia njoo, nyota ya mwezi wa sita njoo, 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 ivute, sema njoo, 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 nyota ya miezi sita njoo, kibali changu njoo, njoo, njoo.
Pesa zangu watu wote kunisaidia. Ya mwezi wa sita, nyota ya miezi sita, kibali changu
Sema kuanzia leo akili iliyoibiwa miaka yote njoo, ufahamu wangu, kipawa njoo, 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 kipato njoo, njoo, uponyaji njoo, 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 njoo.
kuanzia leo, akili iliyoibiwa miaka yote, ufahamu wangu, kipawa, kipato, uponyaji,
Sema chochote kilioibiwa kuanzia leo na kifuatilia, njoo, njoo, maduka yangu, biashara yangu, faida yangu, njoo, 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 wewe njoo, njoo, mikono juu, sema njoo, wewe njoo, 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 mikono juu, sema njoo, njoo.
chochote kilichoibiwa kuanzia leo nakifuatilia. Maduka yangu, biashara yangu, faida yangu,
Ninaona watu wanarejeshewa. Inua mikono, inua juu. Kameramani, hakikisha unachukua hii maombi. Sema njoo, njoo, njoo. Watu waliopotea njoo, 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 njoo.
Watu waliopotea,
Wavuta, sema njoo, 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 njoo. Kuanzia leo mafanikio ya familia yetu njoo, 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 njoo.
kuanzia leo, mafanikio ya familia yetu,
Kwa jina la Yesu, ile nguvu iliyomfufua Lazaro Yesu akasema, Lazaro njoo nje, njoo nje, Lazaro njoo nje, leo afya yangu njoo nje, kibali njoo nje, nyota njoo nje, njoo nje, njoo nje, njoo, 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 njoo.
kwa jina la Yesu, kila nguvu iliyofufua Lazaro Yesu anasema, Lazaro, njoo nje, njoo nje, Lazaro, njoo nje, leo afya yangu, njoo nje, kibali, njoo nje, nyota, njoo nje, njoo nje, njoo nje, njoo, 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 njoo.
Inua mikono ukifanya hivi njoo, ukiita vitu 10, ita vitu 10 ukisema njoo. Kama ni nyota, kama ni pesa, unasema njoo. 1 2 3 twende. Rabashakata. Anza kufuta kwa nguvu ukisema njoo, ukisema njoo. Kama ni biashara njoo, mtaji wa biashara njoo. Ongea, ongea, ongea. Kama ni mtaji, anza kusema mtaji wa biashara njoo, milioni 1 njoo, milioni 10 njoo, milioni 100 njoo, milioni 400 njoo, milioni 500 njoo, bilioni 1 njoo, magari njoo. Raboshakata. Kila mtu kitu anaitisha apokee. Anza kuitisha, chukua haraka haraka. Chukua sasa, malaika wako hapo juu. Inua mikono juu, unapokea, unachukua, unachukua. Rabashakata. Baba, katika jina la Yesu, kila mtu anayepokea kwa mikono yake miwili apokee. Wanaosema gari njoo, pokea gari. Wanaosema ndoa njoo, wanaosema harusi njoo, harusi njoo, wapokee harusi mwaka huu katika jina la Yesu. Wanaotaka mtaji wa biashara, wapewe mtaji wa biashara katika jina la Yesu. Endelea kuomba, sema akili yangu njoo. Unaenda kusema akili njoo, macho yangu ya kiroho njoo. Popote alienda irudi, miguu irudi, miguu yako irudi katika jina la Yesu. Damu yako itakasike. Rabashababa, rabashababa. Baba, tuko mbele zako, tunaita njoo, tunaita kibali kije, kibali kije, nyota ya kanisa irudi tena. Baba, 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 vijana warejeshwe, waje kufunga ndoa mahali hapa katika jina la Yesu. Wamama warejeshwe, chama cha wamama kirejeshwe. Rabashakata, rabashakata, rabasha. Endelea kuita, ita shamba lako, ukisema shamba langu njoo, nyumba yangu ya ghorofa njoo. Taja, taja, taja. Au malaika wanapita, au malaika wanapita. Leo ni siku ya kinabii, leo ni siku ya kinabii, leo ni siku ya kinabii. Rabashapapapapu, rabashakatakaza. Tunaomba chochote, tunaomba, imeandikwa tuombe chochote kwa jina la Bwana, naye Bwana atatenda. Sasa tuko mbele za Bwana, tunaomba nyota ya maendeleo, nyota ya fedha ikaweza kurejeshwa kwetu katika jina la Yesu. Wale wanataka nyota ya pesa wapate nyota ya pesa. Wale wanataka kibali cha kuolewa, kibali cha kuolewa kikarejeshwe, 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 kikarejeshwe. Wale wanataka ndoa, ndoa nje, ndoa nje kwao, ndoa nje kwao, ndoa nje kwao, ndoa nje kwao. Wale wanataka ndoa, wale wanataka familia, ndoa, familia yako nje. Rabashakata, watoto wake akili irejeshwe, akili yao irejeshwe. Endelea kusema njoo, endelea kusema njoo. Taja, taja, taja. Nini unataka? Unasema njoo. Kama ni kiwanja njoo, kama ni nyumba njoo, kama ni biashara njoo, kama ni elimu ya watoto njoo. Chochote unahitaji. Mume wako alikimbia nyumbani, muite jina lake, mwambie njoo. Watoto wako hawajaokoka, mume wako hajaokoka, muite jina lake, mwambie njoo. Ita mama yako, mwambie njoo. Yesu akasema Lazaro njoo. Yesu akasema Lazaro njoo. Leo tunaita Lazaro. Ita Lazaro wako, ita Lazaro wako, ita Lazaro wako. Huyu amefungwa makaburini, kamata lete hapa. Ita Lazaro wako. Nataka kuona mikono juu, inaita, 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 inaita. Usichoke. Leo unachukua vyote, unachukua vyote. Usiombee watu kwa viti, walete mbele katika jina la Yesu. Mtu akishikwa na mapepo, usimwombee kwa viti, unachanganya watu wengine. Kamata lete mbele. Rabashakata, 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 rabashakata. Chochote kiliokamatwa, narejesha miguu yako. Acha kuomba, nguvu inatokea. Wengine mnatoka masimoni, acha kuita jina lako, ita jina lako. Ukisema jina langu njoo, jina langu njoo, jina langu njoo. Wengine mlifungwa. Kuna watu 70 watapiga kelele, majini itawatoka. Enyi majini mahaba, achia watu, achia watu, achia watu, majini, mapepo, achia watu, achia watu, achia watu. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia fire, naachia moto, naachia moto. Huyu moto, angalia moto, angalia moto, angalia moto. Walio masimoni, njoo, njoo, njoo. Ita majina, walio masimoni, walio masimoni, waliotanga, waliotanga, njoo, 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 njoo. Moto umewaka, moto Walio Tanga, walio Tanga, walio Tanga, walio Tanga, walio Tanga, walio Tanga, walio Tanga wanafunguliwa, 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 wanafunguliwa. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita. Njoo, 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 njoo. Walio Iringa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, popote wamekuweka, kwa jina la Yesu, popote wamekuweka, njoo, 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 peleka mbele, peleka mbele, peleka mbele, peleka mbele, njoo, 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 popote walikuweka, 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 njoo, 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 popote walikuweka, popote walikuweka, popote walikuweka, popote walikuweka, njoo, njoo, peleka mbele, peleka mbele, peleka mbele, peleka mbele, njoo, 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 rabashakata, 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 njoo, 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 rabashakata, rabashakata, ninawaita, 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 ninawaita waliofungwa, waliofungwa mashimoni, waliofungwa chini ya miti, waliofungwa chini ya mibuyu, na pasua mibuyu. Inua mikono sasa. Kuna watu wamefungwa kwa chungu, kuna watu wamefungwa kwa chupa. Inua mikono yako juu, napasua hiyo chupa popote umefungwa. Kuna wanawake 10 watapiga kelele, wamefungwa ndani ya chupa. Hiyo chupa ipasuke, piga kelele uende. Enyi majini, wakamate, lete mbele. Majini, majini, kila mtu asimame, kila mtu asimame, kila mtu asimame. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, kila chungu cha mganga kiliyowekwa nyota yangu, nyota yangu, njoo, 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 njoo.
Kwa jina la Yesu, chungu cha mganga kilichowekwa nyota yangu, nyota yangu njoo, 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 njoo.
Kila chungu, kila chupa iliyowekwa picha yangu, jina langu, jina yangu, njoo, njoo, njoo.
Kila chungu, kila chupa iliyowekwa picha yangu, jina langu, jina langu njoo, njoo, njoo.
Inua mikono juu, inua mikono juu. Watu 30 wanatolewa ndani ya kibuyu. Kuna kibuyu Iringa, toka nje. Ewe roho ya nyoka, piga kelele uende. Majini mahaba, majini makata, majini subiana, kila roho ya nyoka popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, inua mikono popote ulipo. Kuna watu watashindwa kusimama. Angalia hao wanapigana, wanapigana hawa, wanapigana hawa, wanapigana hawa, wanapigana hawa. Msije mkampiga, msimuumishe, ni pepo tu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninawateka, ninawateka wachawi, nateka wachawi wa Iringa, nateka wachawi wa Zimbabwe, nateka wa Sumbawanga kwa jina la Yesu. Kamata lete mbele, kamata lete mbele, kamata lete mbele. Wale wanaota na watu waliokufa, na ondoa roho ya mauti ndani yako, piga kelele uende. Roho ya ukimwi itika mahali ulipo, piga kelele uende. Roho ya majini, majini mahaba, majini makata, majini subiana, majini kipwenge, piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende. Ewe jini, ewe jini, ewe jini, ewe jini, ewe jini unayekaa ndani ya maji, ninakulipua, ninakulipua. Ewe pepo unaokaa sehemu za siri, piga kelele uende. Unaokaa kiunoni, piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende. Shapa pa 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 pa, shapa pa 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 pa, shapa pa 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 pa, shakataka sakata, shapa pa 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 pa, shakataka shapa pa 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 pa. Nyosha mikono yako juu. Ninaamuru mikono yako irudishwe. Wale mikono imefungwa Tanga, ninaenda mpaka Tanga, ninafungua mikono yako sasa. Wale miguu imefungwa, walikufunga Iringa, walikufunga Sumbawanga, ninakufungua sasa. Unasikia moto katika miguu, naongea na wewe, unasikia miguu yako imefungwa, ninakuita njoo kwa jina la Yesu. Achia miguu yake, Roho ya nyoka, roho ya snake, achia miguu. Mlete huyo hapo, mlete huyo hapo, mlete huku mbele. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Ninasimama kwa madhabahu hii, ninamfunga mchawi aliyekufunga, ninakufungua, ninakufungua kwa masimo, kila simo la kichawi. Ninaingia ndani ya shimo, ninatoa nafsi yako, ninatoa nafsi yako, ninakutoa, ninakutoa ndani ya nyoka. Ninamtoa huyo mwanaume, ninamtoa, ninampigania, ninamtoa. Toka! Unapoona anang'ang'ana, anagaagaa, anatoka, anatoka Simoni, anatoka Simoni, anatoka Simoni, anatoka Simoni, anatoka Simoni. Tembea kama nyoka utoke. Anatoka Simoni, anatoka Simoni. Achaneni nao, achaneni nao, wanatoka, achaneni nao, wanatoka, wanatoka Simoni, wanatoka Simoni. Wamekamatwa kwa jina la Yesu. Mikono yao inatoka Simoni, inatoka Simoni, mikono ya hasara. Angalia huyu anatembea kama nyoka, anatoka Simoni. Huyo ni nyoka kabisa, anatoka Simoni, anatoka Simoni. Gaagaa kwa jina la Yesu, gaagaa kwa jina la Yesu. Ninakamata yule mganga aliyekuweka ndani ya kibuyu, pasua kibuyu, kinapasuka, kinapasuka. Fire, fire, moto, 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 moto. Angalia hapa, angalia hapa cameraman. Moto, moto, moto. Kuna roho za nyoka hapa, nipe maji. Angalia hapa, angalia hapa. Roho za nyoka, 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 roho za nyoka. Ba, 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 ba. Moto, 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 moto warambe, moto warambe, moto warambe, moto warambe, moto warambe, moto warambe. Njoo uone, njoo uone hizi nyoka, hizi nyoka. Moto warambe, moto warambe, moto warambe, moto warambe, moto warambe. Hizi nyoka zinatoka. Roho ya vyura, roho ya vyura, moto warambe, roho, moto warambe, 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 moto warambe. Roho za nyoka, roho za nyoka, roho za nyoka. Piga kelele, piga kelele. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Nipe maji, nawasha moto, nawasha moto, natia moto, natia moto, natia moto, natia moto. Fire, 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 fire. Ba, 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 ba. Chukua, chukua, hizi zinapigana. Chukua, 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 chukua moto, chukua moto, chukua moto, chukua moto, chukua moto. Ungua, ungua, ungua. Popote ulipo, popote ulipo. Anza kupiga makofi ukisema njoo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Angalia huyu anatoa nguo. Roho za nyoka, roho za nyoka, roho za nyoka, roho za nyoka, roho za nyoka. Chao, toka nje, toka nje, toka nje. Roho za nyoka, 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 roho za misukule. Piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende. Natia moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto, ongeza mikono, ongeza moto, ongeza moto, fire! Ongeza moto, ongeza moto, ungua, ungua, ongeza moto hapa, ongeza moto, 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 ongeza moto,
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Natia moto, natia moto, natia moto, natia moto kwa miguu, kwa miguu, natia moto kwa miguu, kwa mikono, kwa kiuno, natia moto, natia moto, natia moto, natia moto. Huyo hapo, huyo hapo anatembea kama nyani kwa jina la Yesu. Roho ya nyani, toka nje, toka nje. Kila maroho ya kulogwa, kila maroho ya kuwekwa, kila maroho ya kupandikishwa, nayatoa, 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 nayatoa. Nyosha mikono hapa mbele, sema fire.
Fire!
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 Unguza, sema fire, fire.
Fire! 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 Fire!
Nyosha mikono juu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Popote wamenifungia ndani ya chungu, hizo chungu kipasuke.
Popote wamenifungia ndani ya chungu,
Haujasema, sema popote wameniweka ndani ya kibuyu, hicho kibuyu kipasuke, kipasuke. Pasua kwa makofi. Sema kila kibuyu cha mganga na kipiga, pasuka. Acha kupasua, pasua kibuyu, pasua kwa jina la Yesu. Unasema napasua vibuyu vya waganga, napasua vibuyu, chungu, chupa, popote walikuweka miezi 6, 7.
Pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka kwa jina la Yesu. Kila vibuyu vya kichawi, kila chupa za kichawi, pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka kwa jina la Yesu.
Chochea, chochea, chochea.
Pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka achia mafanikio yangu. Pasuka achia ndoa yangu. Pasuka achia kazi yangu. Pasuka achia huduma yangu. Pasuka achia familia yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila chupa za kichawi tunazipasua mchana wa leo.
Piga, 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 pasua.
Tunazipasua mchana wa leo. Tunazipasua mchana wa leo. Kila vibuyu vya kichawi tunavipasua mchana wa leo. Pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka achia maisha ya watu. Pasuka shakatarabasai. Yetelebos. Yakatarabasai. Kila chupa za kichawi tunazipasua kwa jina la Yesu.
Teka.
Walichoniweka napasua kila chupa, kila shimo waliloniweka leo napasua kwa jina la Yesu.
Napasua kila chupa, kila shimo walioniweka leo, napasua kwa jina la Yesu. Kila majini walionitupia nayapiga, naya anza kuyapiga, anza kupiga, piga wachawi, omba, omba, piga roho ya ajali,
Kila majini walionitupia nayapiga fire, fire katika jina la Yesu Kristo,
pasua, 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 wapige vichwa, wapige, wapige, wapige.
katika jina la Yesu. Kila majini ya magonjwa nayapiga kwa moto wa Roho Mtakatifu, nayapiga kwa jina la Yesu, nayapiga kwa jina la Yesu, nayapiga kwa jina la Yesu.
Nachukua moto, natetekeza kamba cha mauti, kamba za magonjwa, teketea.
Nachukua moto, nateketeza kamba za mauti, kamba za magonjwa, teketea
Acha kutetekeza kwa kupiga makofi, tetekeza,
kwa jina la Yesu Kristo. Shantele,
teketeza, tetekeza magonjwa yatetekee kwa jina la Yesu. Kamba za kichawi, kamba za kirosi, kamba za kuzimu, kamba za kuzimu nazikata kwa jina la Yesu.
teketea, teketea kwa jina la Yesu.
Naamuru moto, naamuru moto wa Mungu, moto wa Roho Mtakatifu, kamba za ulimwengu wa roho, kamba za kiroho, kamba za kichawi.
Hey!
Ulifungwa na kamba ya mbuzi, hiyo kamba naichoma, hiyo kamba naichoma, kamba kiunoni ninaichoma, ninaichoma, ninaichoma.
Shakatelebosa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shakatelebosa, ketelemahandelebosa. Teketea kwa moto wa Roho Mtakatifu kila kamba ya kichawi nakuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Mpe Yesu makofi ya juu. Mpe Yesu makofi ya